Hello, karibu. Kama ndiyo mara yako ya kwanza unaingia katika channel hii, naitwa Dr. Kuboja, ni bingwa wa masuala ya mahusiano pamoja na masuala ya afya. Nikukaribishe sana mtazamaji ambaye umeingia kwa mara ya kwanza katika channel hii. Kama ndiyo mara yako ya kwanza, hakikisha mara baada ya kumaliza kutazama video hii umejisajili kwa kubonyeza button iliyoandikwa alama nyekundu ambayo ni ya neno subscribe. Jisajili ili pindi nitakapoweka video nyingine usiweze kuikosa. Leo nataka nikufundishe kitu ambacho ni cha muhimu sana katika mahusiano ya kimapenzi, na watu wengi wamekuwa wakikikosea, wakikifanya pasipo wenyewe kujua kwamba wanakosea. So nini ambacho kinachotakiwa kuweza kukifanya ni katika swala la msamaha. Nimepokea meseji asubuhi ya leo kutoka kwa dada ambaye anasema waliachana na mwenza wake. Baada ya hapo huyu mwanaume akaenda akaoa mwanamke mwingine kule, akaozaa watoto wengine, na yeye akiwa na watoto huku, na mwisho wa siku huyo mwanaume baadaye akaja akaomba msamaha, akarudi. Alivyorudi wakaendelea na maisha. Lakini baada ya kukaa kama mwaka mmoja baadaye, huyu mwanaume akamrudia tena yule mwenza wake wa zamani, akaendelea kuishi na yule mwanamke, na huyu wa kwanza akawa ameachwa tena kwa mara nyingine. Moja ya kitu kikubwa sana ambacho nataka nikufundishe wewe mtazamaji ambaye upo katika channel ya Dr. Kuboja leo. Hii ni channel maalum ambayo itakayokusaidia changamoto mbalimbali za kimahusiano. Sasa nini kifanyike wakati unahitaji kuweza kutoa msamaha kwa mke au mume wako? Nini kifanyike? Namba moja. Moja ya kitu kikubwa sana ambacho unatakiwa kuweza kukifahamu na kuweza kukizingatia ni kuhusiana na mtu ambaye anayekuomba msamaha yupo katika hali gani? Cha kwanza, huyu mtu anapoomba msamaha anaomba kwa kumaanisha, anaomba toka moyoni. Kuna mtu mwingine anasema nisamehe mke wangu bwana, haya mambo yaishe, sio na nini, vitu vingine usiweke moyoni na nini. Anaongea katika ile hali ya kawaida kabisa, unaona kabisa huyu mtu anahitaji tu msamaha, labda kwa sababu amemisi kuweza kushiriki tendo la ndoa na mimi, au anahitaji kitu fulani kutoka kwangu. Kwa hiyo ndio maana inabidi aweze kutoa msamaha. Hivyo basi, kwa nini ninasema yote haya? Huyu mwanaume, huyu mwanamke anatakiwa uweze kuzingatia, aombe msamaha kwa kumaanisha. Uone kabisa huyu mtu msamaha huu unatoka moyoni, sio unatoka hapa katika sura yake. Ni moja ya kitu kikubwa sana ambacho wapenzi, wachumba, wanandoa ambao mnanitazama sasa hivi, ni moja ya kitu kikubwa sana cha kuweza kuzingatia kabla ya kuweza kumsamehe mwenza wako. Namba mbili, uwe ni msamaha ambao una majuto ndani yake. Uwe ni msamaha ambao una majuto ndani yake. Uone kabisa huyu mwanaume anajutia kwa hichi kitendo, huyu mwanamke anajutia kwa hichi kitendo alichokifanya, ndiyo maana mwisho wa siku ananiomba msamaha. Kwa hiyo mtu anayekuomba msamaha, je, unaona ana majuto ndani yake? Unaona kabisa anahukumiwa ndani yake? Kuna mwingine sasa akatoa mpaka machozi, lakini baada ya muda fulani unamuona anakuwa ni mtu wa kawaida kabisa. Kuna vitu vingi sana ambavyo vinatokea pindi mtu anapokuwa anahitaji msamaha. Kuna wengine ni wataalamu wa kuigiza. Kwa hiyo huwezi ukaigiza majuto. Mtu anayejutia utaona the way anavyoongea, utaona kupitia matendo yake, atahangaika, atakwambia mke wangu, najutia kufanya hichi kitu fulani, tafadhali naomba msamaha wako, najutia kwa sababu naona nilipitiwa labda na shetani alifanya hivi na japokuwa imekuwa ni desturi yetu kuweza kumsingizia shetani, lakini inatakiwa majuto yatoke ndani ya nafsi yetu, ionekane kabisa tunajutia kile tulichokifanya. Hiyo ni namba mbili. Lakini namba tatu, moja ya vitu vya kuweza kuzingatia namba tatu ni kuhakikisha unaifahamu sababu iliyompelekea mke au mume wako akaingia katika hilo kosa. Na hapa ndipo wengi ambao huwa wanafanya kosa hili.
Anakwambia tu kirahisi, mke wangu nisamehe, nimezaa mwanamke mwingine na mwanamke mwingine. There must be a reason behind kwa nini mume wako, mke wako amezaa nje ya ndoa. Anaweza akakwambia in a simple way, nisamehe, ilikuwa ni tamaa. Okay, kama ni tamaa, nitaamini vipi kwamba haiwezi tena kujirudia kwa mwanamke mwingine? Sisemi kwamba wanandoa wasisameheane, lakini hivi vitu vitatu ni vya muhimu sana kuweza kuzingatia. Hakikisha sababu iliyomfanya mke au mume wako amekukosea inajulikana, aibainishe. Nisamehe, ilikuwa ni tamaa. Mimi nimekuwa ni mtu wa tamaa, nilikunywa pombe nikaingiwa na tamaa mke wangu, nikafanya uzinzi, nikaenda kulala mwanamke mwingine, nikazaa na mwanamke mwingine. Kwa kweli najutia hichi kitendo na naahidi sitokuacha kabisa. Na ajidhihirishe, kwa sababu kama ni tamaa, lazima mwisho wa siku uweze kuuliza, je, mimi nilivyokuwa nakupa tendo la ndoa ulikuwa huridhiki? Je, huridhiki na mwili wangu? Huridhiki na muonekano wangu? Mtu atakaye kujibu kwamba ni tamaa, lazima aweze kubainisha kwamba mke wangu unaniridhisha vizuri katika tendo la ndoa, unanipa staili zote ninazozihitaji, lakini mwisho wa siku niliendekeza mimi mwenyewe tamaa ya mwili. Hakuna kitu ambacho nimewahi kukosa. Nimeshakutana na changamoto ya wanandoa ambao wanakwambia kabisa, mwanaume anakwambia, dokta, nimeenda kwa mwanamke mwingine kwa sababu kwa huyu mwanamke nilikuwa nakosa hiki, nakosa hiki, nakosa hiki. Mara baada ya wanandoa hawa kufika ofisini kwangu na kuanza kuongea nao. Kwa hiyo ni lazima ibainishwe sababu iliyompelekea mke au mume wako akakukosea au akaingia katika usaliti au akaingia katika makosa na kupelekea nyie kuweza kutengana. Kwa hiyo namba moja, aombe kwa kumaanisha kutoka moyoni. Lakini pia namba mbili, ajutie kosa alilolifanya. Uone majuto ndani yake anavyoongea na matendo yake, ulione hilo. Lakini namba tatu, abainishe sababu ambayo ni ya msingi itakayokufanya wewe umsamehe. Naomba nikusisitize kitu kimoja. Hizi sababu tatu kama zitakuwa hazipo kwa mume wako, ninakusihi sitisha huo msamaha. Sisemi kwamba usimsamehe, maana yake unahitaji kumpa huyu mwanaume, huyu mwanamke nafasi ya kutosha ajutie kosa lake, apate sababu kwa nini aliingia katika usaliti, apate sababu kwa nini alikukosea. Kama atashindwa kuweza kubainisha hivi vitu vitatu, unahitaji kumpa muda wa kutosha, ikiwezekana hata mwaka mzima, hata miaka miwili. Ni mpaka pale atakapogundua kosa lake, mpaka pale atakapoweza kubainisha hivi vitu vitatu. Pasipo hivyo, nakusihi endelea kumpa muda. Naitwa Dr. Kuboja. Kama ndio mara yako ya kwanza utazama video hii, mimi ni mwanasaikolojia lakini ni bingwa wa magonjwa ya lishe pamoja na masuala ya mahusiano. Ukihitaji ushauri na saa kuweza kuongea na mimi, kuna gharama ya kuweza kuongea na mimi. Siwezi nikaongea na kila mtu bure. Gharama ya kuweza kuongea na ushauri na saa mimi, unaweza ukanicheki WhatsApp kupitia namba ifuatayo 0765493645, 0765493645. Hiyo ni namba yangu ambayo ni ya WhatsApp. Nitaomba unicheki kupitia hiyo namba, nitakupa utaratibu namna ya kuweza kuongea na mimi. Tafadhali usisahau kubonyeza alama ya subscribe hapo chini katika alama ya kengele. Bonyeza alama ya kengele ili uweze kupata notification pindi nitakapoweka video nyingine usiikose. Lakini pia katika channel hii kuna mafunzo mengi mengi ya masuala ya mahusiano. Karibu, usisahau kujisajili, bonyeza button ya subscribe ili pindi nitakapoweka video nyingine usikose. Nikutakie jioni njema na Mungu akubariki. Bye.